SURUKE oye! Wazee safi! Safi. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye uweza unaoweza usiowezwa na yoyote yule kwa kuweza kutupa pumzi na nafasi ya kuhudhuria katika mkutano huu. Kwa hakika ndugu zangu wananchi wa SURUKE, hususan wazee wa SURUKE, mmetisha. Sikutegemea kama ninakuja kuzungumza na wazee wa SURUKE nitakuta hivi. Nilitegemea wazee kama hawa waliokute mjini, lakini nimewakuta hapa. Nashukuru sana, naomba niwapongeze kwa hili. Kwa jina naitwa Saidi Isa NDWATA. Nimemaliza chuo kikuu cha Mount Meru nikichukua Bachelor of ICT, yani Information and Communication Technology. Kwa sasa hivi niko hapa Kondoa mjini, ni kaimu katibu wa vijana kata ya Kondoa mjini. Kwa hiyo niko hapa ndugu zangu kwa ajili ya kushirikishana na nyie kuweza kusherehekea tarehe 9 Disemba, siku ambayo wananchi wote wa Tanzania wanaikumbuka, siku ambayo iliondoa katika makucha ya wanyonyaji na kuwaweka huru wa Tanzania wote. Ndugu zangu, hii ni siku ya kujivunia sana. Hakuna siku ambayo tunatakiwa tujivunie sana kama siku hii. Ndugu zangu, nimefarijika sana. Nikiangalia hapa na waona wazee, nikiangalia huku na waona wakina mama, nikiangalia hapa mbele namuona Mheshimiwa Diwani Ganga, kijana wenu. Taswira hii iliyojengeka ndio taswira ambayo aliokuwa akisimama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliposimama kuzungumza na wananchi, alikuwa akiwaangalia wazee wametulizana pale. Akiangalia upande huu anamuona John Rupia. Akiangalia upande huu anamuona Jumbe Tambaza. Akiangalia upande huu anamuona Azizi Ali. Akiangalia upande huu anamuona Sheikh Suleiman Takadiri. Akiangalia upande mwingine anaona mashehe wakubwa wakina Claes Abdullahi Sachs. Hawa walikuwa ni wazee waliompa nguvu Julius Kambarage Nyerere. Walikuwa wanampa nguvu sana, na walimpa nguvu kwa sababu kwanza walikuwa ni wazee waliojitambua. Napozungumza wazee waliojitambua, walikuwa ni wazee wa kiharakati. Hawa ndio wazee walioitengeneza TAA, chama chetu kile Tanzania Tanganyika African Association. Nafikiri mnakikumbuka. Chama hichi kiliundwa na wazee, na wazee ndio waliokiendesha hiki chama. Walikiendesha hiki chama mpaka pale ilipofikia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anajiunga na TANU na kuendeleza hizi harakati. Alikuja akakuta TAA inaendea mwishoni mwishoni, na watu wengi wanachanganya hii historia hapa. Watu wanaamini kwamba Mwalimu Nyerere aliingia tu wakati wa TANU au wakati wa TAA inaishia, lakini hapana. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwanachama wa TAA toka akiwa anasoma Tabora. Akiwa anasoma Tabora, Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwanachama wa TAA. Na hii inanikumbusha historia pale alipokutana na mwalimu wake wa hisabati. Alipofika pale alikutana na mwalimu wake wa hisabati, alikuwa anaitwa Mzee Chamng'anda Usingili. Huyu alipofika pale ndo aliyempokea Mwalimu Nyerere pale na akamuunganisha katika chama cha TAA. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa katika chama cha TAA zamani sana, hata kabla ya kufika, ambapo watu wengi wanaamini kwamba kipindi cha TANU mwishoni mwaka 1953 ndio Nyerere alikuwa anaingia ingia. Nyerere anatoka anaenda Makerere, alikuwa bado ni mwanachama wa TAA. Nyerere anatoka anaenda kusoma nje kule, pia alikuwa ni mwanachama wa TAA. Baada ya kusoma, akati anafika kule, alimkuta miongoni mwa watu ambao walikuwa ni waanzilishi pia wa chama cha TANU. Alipowakuta kule chama cha TAA, alipowakuta kule akaambia, "Ah, wewe ni TAA bwana, TAA iko Dar es Salaam na kuna mpango wa kuibadilisha kwenda kwenye nini? Kwenye TANU. Kwa hiyo wewe unarudi, mimi bado naendelea kusoma huku. Ukirudi nenda Dar es Salaam kamtafute mtu mmoja anaitwa Abdul Wahid Sachs." Akamwandikia barua. Ndipo akarudi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaenda kufundisha huko. Alipofika pale anafundisha, lakini bado akili yake inawaza lazima tuikomboe Tanzania, lazima tuikomboe Tanzania. Ndipo Mwalimu Nyerere akaja akafika Kariakoo pale. Huyu Abdul Wahid Sachs alikuwa ni marketing manager pale Kariakoo. Kwa hiyo ni kijana wa mjini Kariakoo, enzi hizo ilikuwa ni soko kubwa. Zamani Kariakoo ile ilikuwa ni soko. Kwa hiyo ilikuwa soko kubwa la Kariakoo, ndio alikuwa manager masoko pale. Walipofika ndio wakakutana, wakaziendeleza harakati za kupigania uhuru. Ndugu zangu, katika kitu ambacho kilifanyika na kinatakiwa kifanyike mpaka leo ni kazi walizozifanya wazee.
Nitaelezea kwanza wazee walichokifanya wakati wa TAA, lakini pia nitaelezea kuna kipindi hapa katikati cha kukatika ambacho ndio ilionekana kazi sahihi kabisa ya wazee wa Baraza la TANU. Ndugu zangu, wazee walitoa mchango mkubwa sana katika kupigania uhuru wa nchi yetu, kwa sababu kwanza asili ya chama cha TAA kiliundwa na wazee hao niliowataja, wakina mzee Amri Mafuta, Bilali Waikera, wakina mzee Suleiman Takadiri hao, wakina Ali Mtamila, Cha Urembo, hao wote wazee ndio waliotengeneza TAA. Kwa hiyo TAA ikawa inapigania haki za wananchi wa Tanganyika kwa kipindi kile. Kwa hiyo wazee hao waliendesha, waliendesha, waliendesha TAA mpaka ilipofika wakati wakaanza sasa kufanya kwamba ikawa ni chama cha nini? Cha kisiasa. Na wakati huo wazee wale walikuwa wanafanya kazi zifuatazo. Moja kabisa, wazee wale walitoa mali zao kwa ajili ya kupigania uhuru. Walitoa mali zao kwa ajili ya chama cha TAA. Ndugu zangu, sisi leo wazee tutaweza kutoa mali zetu kwa ajili ya SURUKE? Hilo naomba niwaache. Lakini pia wazee hao ndio waliokuwa wadhamini wakubwa kabisa wa chama cha TAA. Maana chama chochote lazima kiwe na wadhamini. Wadhamini waliokuwa wanakithamini chama cha TAA ni wazee, ndio wakina Kleist Sykes pamoja na kina Azizi Ali. Sasa hivi ukienda Dar es Salaam kuna mtaa umeitwa Azizi Ali. Nafikiri wale walioenda wanafahamu. Ni kwa sababu ya huyu mzee alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini mali zake zote alizitumia kwa ajili ya kupigania uhuru wa nchi yetu. Ndugu zangu, wazee ndio waliokuwa wahamasishaji wakubwa wa chama. Kwa hiyo sehemu yoyote ile, kama hapa SURUKE kweli tunahitaji maendeleo, lazima tuwe na wazee ambao watakuwa wahamasishaji. Sijui lakini kama tunaelewana hapa. Lazima wapatikane watu wa kuhamasisha maendeleo. Nikizungumza wazee waliokuwa mashuhuri kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo, namzungumza mtu mmoja anaitwa Mohamed Ramia, Halfan Hamis na Ali Mtamila. Hawa walikuwa ni miongoni mwa wazee waliokuwa wakitoa hamasa kubwa sana katika jamii. Lakini bila kumsahau kuna wakina mama hapa. Wakina mama hawakuwa nyuma kipindi kile. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Titi Mohamed almaarufu Bibi Titi. Alikuwa mama hatari sana. Katika ile safu ya watu watatu wa chama cha TANU ambao walikuwa ndio wasemaji wa chama, alikuwepo na yeye. Alikuwepo Bibi Titi, akawepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini akawepo na nani? Abdul Wahid Sykes. Hawa watu watatu ndio walikuwa wasemaji wa chama cha TANU. Alikuwa akisimama Bibi Titi akiongea kama akiwaambia twendeni pale, watu lazima waende. Alikuwa na hamasa kubwa. Lakini alikuwa akifika wakati wa kutoa maamuzi ya chama ndio alikuwa akisimama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ndugu zangu, wakina mama msiwe nyuma katika kuhamasisha maendeleo hususan katika kata yetu hii ya SURUKE. Nilizungumza mwanzo kwamba nikiangalia huku nawaona wale wazee, lakini nikiangalia huku namuona kijana. Ndugu zangu, kulikuwa na changamoto kubwa sana katika kudai uhuru. Ilifika wakati pale sasa wanahitajika watu wenye elimu, wanahitajika watu ambao wanaweza kwenda kusimama na mzungu sehemu yoyote ile. Ndipo kafanyika uchaguzi. Uchaguzi wa kwanza kabisa unafanyika, Abdul Wahid Sykes na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wanagombania nafasi ya wenyekiti pale ya kuongoza nani ambaye atakuwa rais wa Tanganyika. Kwenye ule uchaguzi ifanyika uchaguzi mara tatu. Uchaguzi wa kwanza wote wakapata kura sawa. Uchaguzi wa pili wote wakapata kura sawa. Uchaguzi wa tatu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo akashinda kwa kura tatu. Na ndio akapewa kijiti pale cha kuongoza Tanganyika katika mbio za uhuru. Lakini pia walitengeneza kamati. Ndugu zangu, wakati ule tayari kulikuwa kunapigwa vita sana harakati zozote za uhuru. Harakati za uhuru zilikuwa zinapigwa vita, hiyo ikasababisha wazee watano waweze kutengeneza kamati ambayo kamati ile ilikuwa ina lengo la kuandika waraka wa uhuru ambao uliandikwa na wazee. Wazee hao walikuwepo, alikuwepo Sykes kama katibu, alikuwepo Chaurembo, Hassan bin Amri, Hamza bin Kibwana pamoja na Ali Mtamila. Hao walikuwepo katika hiyo kamati. Katika hiyo kamati walikuwa lengo lao ni kubwa ni kupinga kile walichokiita the Board of Mandatory Trusteeship. Hii ilitengenezwa na Waingereza kwa ajili ya kuchelewesha uhuru katika nchi yetu ya Tanganyika. Kwa hiyo wao waliandika waraka kwa ajili ya kupinga hicho kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kufikia hapo sasa wakaona wazee wakaribishe vijana, ndio uchaguzi ukafanyika pale, akakabidhiwa Julius Kambarage Nyerere. Lakini baada ya hapo, kama mnavyofahamu, kuna watu wana makundi wanafanyaje, ilitokea harakati zikafifia. Harakati zilifanya nini? Zilififia kwa muda.
Kwa sababu kulikuwa kuna kundi la watu, kwa mfano wakina Dosa Azizi Ali, wenyewe walikuwa wanamsapoti Abdul Wahid Sachs. Kwa hiyo walipoona vile wakawa wamejirudisha nyuma. Kwa hiyo harakati zikafifia. Na hapa ndo nataka nionyeshe sasa kazi za wazee. Baada ya vijana kujirudisha nyuma, harakati zikafifia. Baadaye huyu Dossa Azizi Ali ambaye huyu ni mtoto wa nani sasa? Wa mzee Azizi Ali. Maana ni katika vile vijana walioaminiwa, mtoto wa Azizi Ali. Nafikiri mnaona hichi. Ametoka Azizi Ali, mzee ambaye tunamzungumzia, mzee wa tano, anakuja mtoto wake Dossa Azizi Ali. Malezi. Wazee mnatakiwa muandae vijana wenu. Bahati nzuri pia kijana wenu Ganga amezaliwa hapa, amesomea hapa, kaenda kutafuta, akarudi kuwaletea wananchi wa Suruke. Hilo pia ni jambo zuri na ndio inavyotakiwa. Na sio huyu sasa hivi, huyu ataondoka, tuandae mazingira ya watoto wetu. Sasa hivi uongozi ni ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi katika malezi, hususan katika swala zima la elimu. Tuwasomeshe watoto wetu ili na wao waje baadaye, kwamba Ganga ukija baadaye ukisimama, asimame mwanao azungumze pia. Sijui lakini tunaelewana. Sio kurisishana, ni malezi. Sio kurisishana ni nini? Ni malezi. Lazima tuwalee watoto wetu katika kuangalia ni kitu gani tunakihitaji sasa hivi katika jamii. Sasa hivi tuna uhaba mkubwa sana wa viongozi waadilifu. Kwa hiyo lazima tuwalee watoto wawe katika maadili mema, wawe waadilifu. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kutokea hivyo, Dossa Azizi Ali baadaye akasema hapana, tutaipoteza hii nchi. Tayari tulishakuwa na dira na tayari chama kimeshaundwa na TANU, kwa nini tusikipe nguvu? Ndio akarudi sasa nyuma, akawakusanya wazee. Akawakusanya wazee. Alipowakusanya wazee sasa, miongoni mwao baba yake, Abdul Wahid Saksi, Cray Saksi, wote akawakusanya pale wakina Suleiman Takadiri. Walipokaa pale sasa ndio wakaanza kutengeneza mifumo mipya ya kuweza kupigania uhuru. Na baada ya hapo ndio vijana wakaja kwa kasi sana, wakina John Okello walikuwepo hapo. Kwa hiyo vijana wakawa wanakuja kwa kasi sana kwa ajili ya kupigania uhuru wa nchi yetu. Wakina Lawi sijaona, wakina Abdalla Fundikira, wakina Hamza Kibwana, wote nao wakaja juu wakaanza kuipigania. Walifanya kazi kubwa sana katika kuleta umoja katika jamii. Kama mnavyoona, watu walikuwa wanataka kugawanyika, lakini wao wakatengeneza umoja. Na nyinyi wazee ndiyo mtakao kuwa hatima ya kesho. Waandaeni watu waliokuwa na makundi sasa hivi, warudisheni, semeni sisi ni kitu kimoja, Suruke imekuwa moja.